Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi kutokea maeneo haya ya Uzunguni jijini Arusha. Taarifa ya kusikitisha inayohusu vijana wawili ambayo inasadikika hadi hivi sasa huenda wamepoteza uhai wao baada ya kuchomwa moto na kupigwa na watu wenye hasira kali kutokana na kushiriki vitendo vya uhalifu maarufu kama Tatu Mzuka jijini Arusha kwa kutumia pikipiki. Vijana hawa wamekuwa wakifanya uhalifu huo wa kupora watu mali zao ikiwemo simu, mikoba na kadhalika. Leo hii katika eneo hili la Uzunguni inaelezwa kwamba vijana hao watatu walifanya jaribio hilo mara ya kwanza wakashindwa kufanikiwa, wakafanya mara ya pili, ndipo ambapo 40 zao zikatimia. Mmoja kati yao ametoroka, lakini wawili wameadhibiwa vikali na wananchi, ikiwemo kupigwa na kuchomwa, huku ikielezwa kwamba polisi wamekuja kuwanusuru katika nyakati za mwisho. Baadhi ya mashuhuda wanadai kwamba huenda watu hao wamekufa au wamefariki kutokana na kipigo hicho.
Hakimu Msemo ni katibu wa bodaboda jiji la Arusha. Liko tukio limetokea hapa ambapo vijana wao ambao wanaitwa Tatu Mzuka wanaoharibu tasnia yetu ya bodaboda jiji la Arusha wameendelea kufanya matukio yao ya wizi, na leo kulikuwa na vijana wawili walikuwa wanafanya doria sana eneo hili. Wameenda hapo maeneo ya mahakamani wakamkwapua dada mmoja, lakini hawakufanikiwa. Lakini kwa sababu hawakufanikiwa kuchukua ile pochi, yule dada iling'ang'ania, walirudi maeneo ya Uzunguni hapa. Hapa Uzunguni ndio wakaja tena kukwapua watu wengine. Sasa wananchi wenye hasira kali na kushirikiana na mabodaboda wa eneo hili waliwakamata, lakini waliona wawapige pale kwa sababu ni jambo ambalo halikubaliki, na kwa sababu tuliwasiliana na polisi, baada ya muda polisi walikuja, lakini hawa vijana walikuwa na hali mbaya sana, na kwa tunavyowaona hawawezi kupona kwa sababu wamepigwa sana na wamechomwa, na hata mimi nilivyowaona niliona kama vile wanahema dakika za mwisho ili wakate moto. Kwa hiyo hili tukio lilitokea mida ya saa 1 tunaenda saa 2, na ndipo nilipopigiwa simu na viongozi wangu wa hichi kituo kwamba nije nione vijana wanavyoiba, na kufika kweli niliona wameshakuwa wamewapiga, wananchi wakatokea wakawapiga. Kwa hiyo hawa vijana mimi ni washauri wafanye kazi, waache kutingiza kwenye matukio haya ya wizi, kwa sababu wakiendelea kuingia matukio ya wizi na wananchi nao watawaua. Sasa hawa nao sidhani kwamba watapona, maana yake wakifa ni vijana wadogo sana ambao watakuwa wamepoteza maisha, ambao ni nguvu kazi ya taifa hii. Kwa hiyo mimi ni wasihi bodaboda wafanye kazi yao, wajipatie riziki yao, lakini hii biashara ya kujiingiza kwenye wizi ambao sasa ni watatu mzuka wanatuharibia kwanza sisi bodaboda, lakini pia wanaidhalilisha kazi yetu, lakini pia abiria watakataa kupanda hii bodaboda. Hata wanakuja jiji letu sasa limekuwa Geneva of Africa, na rais amezindua road tour hapa, tunategemea tubebe wazungu. Sasa wazungu leo wakisikia kwamba kuna maizi, kuna matatu mzuka ambayo yanaiba, maana yake tutaharibika na kazi yetu. Sasa leo wa vijana hawa wawili wanaenda kufa, wanakuwa ni nguvu kazi ya taifa inaenda kupotea. Ni washauri bodaboda tusiwe na tabia hizi za kuiba, tusiwe na tabia hizi za kuwa na tamaa. Sasa mimi ni washauri bodaboda wote tufanye kazi yetu kwa ajili ya kujitafutia riziki yetu, lakini hizi tamaa nyingine ambazo ni za kuiba, hatufanyi kazi hii kwa uhalisia zaidi, tunafanya kazi kwa ajili ya tamaa ndogo ndogo, na tutaharibu maisha yetu kwa haraka zaidi.
Sema, mtu atajuaje kwamba huyu ni bodaboda rasmi na huyu ni Tatu Mzuka, ili kwa sababu ni kiongozi, ili watoe hofu pia watumiaji wa usafiri?
Kwanza kabisa Tatu Mzuka hawakai kwenye kituo, ni watu ambao wanatembea, lakini pia wanapenda kuweka pikipiki zao vile vitaa, lakini vile vitaa vikali, lakini pia pikipiki zao hawapendi kuziweka plate number. Tuko na chassis namba hizo ndio wanazifunga hapo, na tuko kwenye mkakati tumeshakuwa tunawaingiza kwenye mfumo data. Mpaka sasa hivi kuna pikipiki zaidi ya 7,000 tumeingiza kwenye mfumo data. Kwa hiyo tutafika sehemu tutakuwa tunakuwa na majaketi ambayo yanatambua huyu anapaki wapi, namba yake ya wanachama. Hilo ndio litafika sasa sehemu ambayo tukimaliza mfumo wetu kwa kushirikiana na serikali tutawaweka kwenye utaratibu mzuri ili kuhakikisha kwamba bodaboda wetu tunatambua waizi.
Naitwa Mandela. Na mimi ni dereva bodaboda wa jiji la Arusha. Kiukweli matukio kama haya yamekuwa ni simanzi sana, hasa kwa upande wa mama zetu. Uko tayari niendelee?
Karibu kwa majina yako anza.
Kwa majina kamili naitwa Mandela, ni bodaboda jiji la Arusha. Matukio kama haya, kama hili tukio lililojitokeza hapa leo, ni matukio ambayo kwa kweli imekuwa ni kero sana kwa upande wetu sisi bodaboda. Ni kwamba ni vijana wawili ambao wanajulikana kwa majina ya Tatu Mzuka, ambao hasa wanatumia vyombo vya moto, wamekuwa wakifanya matukio kadha wa kadha upande huu. Hasa jana palitokea tukio upande wa benki pale, kuna jamaa alinyang'anywa simu. Leo pia kuna tukio limetokea njia kwenda mahakamani, mahakama kuu, lakini ikawa ni bahati ya ule mama hawakuweza kuchukua simu yake. Kwa hiyo ikawa kama wame panic hivi.
Wakaja sasa wakafanya tukio kwa upande huu, tukio ambalo limekuwa yani limedumu kwa kama dakika 5, kwa sababu ilikuwa ni katika hali ya kuvutana. Mwenye simu, mkoba, ambao mkoba ulikuwa na simu ndani yake, afu nao vijana sasa. Kwa mvutano ule ulidumu ambao umeleta mpaka madhara kwa upande wa mwenye simu huyo mama. Yani mpaka sasa hivi hatujui, lakini inavyosemekana ni kwamba amevunjika mkono. Sasa kulingana na barabara ilikuwepo iko busy sana. Huwa ikifikaga jioni barabara zinakuwa busy. Sasa ule ubize ndio ikaleta sasa faida kwa sisi jamii au kwa sisi bodaboda wengine vijiwe vya pembeni sasa kuona kwamba kumbe vijana wako eneo la kwetu hapo hapo na kuchukua kufika eneo la tukio basi ili kuwazuia, ili sasa yule mama apate haki zake na vijana na wenyewe wapate haki zao kama ilivyotokea hivi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana, lakini tunaamini ya kwamba kwa utaratibu wataelimika na wao kidogo. Asante. Wito wangu mimi, walikuwa wawili. Wito wangu mimi kwa vijana, tufanye kazi. Madam mama ametupa nafasi nzuri kwamba ukiona wewe una nguvu, chukua pikipiki, ingia barabarani. Sasa hivi hatukamatwi tena kama zamani tulivyokuwa tunakamatwa ovyo na maskari. Sasa vijana, kwa nini tusifanye kazi kama inavyotakiwa alafu tukaingia kwenye kudhulumu watu? Maana unapodhulumu watu kuna siku na ile dhulumati itafika mwisho. Wanasema siku za mwizi ni 40. Sasa hebu cheki hiyo 40. Hasara kwa yule alionunua chombo, inawezekana labda ilikuwa ya mkataba, umeona? Katika hali ya kuazimana kijiweni. Haya, leo hii wao sijui mpaka sasa hivi. Ila mwenye chombo ni kwamba sasa hivi hali zao kwa kweli ni mbaya, kusema ule kweli ni mbaya. Yaani hatujui kwamba hiyo kesho wakifika itakuwa iko namna gani. Lakini kwa hao sisemi mengi, ila kwa mwenye chombo sasa. Umeona? Kwa hiyo wito wangu mimi kwa vijana, tufanye kazi, tuache tamaa.
Weka komenti yako hapo chini kisorabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.